Ukishatambua udhaifu katika mfumo wako wa kodi uko wapi, ni rahisi sasa kujua na kuchukua hatua stahiki ili kuboresha eneo, kwanza kwa kuziba mianya yote ambayo inasababisha kodi ipotee kupitia aina tofauti na mbinu tofauti. Sasa kama watu wetu hawajakuwa na elimu na silaha hiyo, hawawezi kudhibiti mambo hayo. Sasa vijana wetu hapa wanafundisha mambo hayo ambayo yatawasaidia kuongezea ufahamu na ujuzi katika kuboresha na kuongeza makusanyo ya kodi Tanzania.
Kumekuwa na mafanikio mbalimbali tangu tufanye Career Day yetu ya kwanza ambayo ilikuwa ni mwaka 2017. Kwanza kabisa tumeweza kualika au tumeweza kushirikisha makampuni mbalimbali ambayo tunategemea yanaweza yakawa mwajili wa wanafunzi ambao tunawatoa hapa. Hivyo tumeweza kuwalink wanafunzi wetu pamoja na waajiri mbalimbali ambao wanachanganya matax consultancy, wanachanganya na makampuni mbalimbali, wanachanganya na mabenki na ofisi mbalimbali. Kama mlivyoona leo, wanaweza kusponsor pamoja na kuhudhuria katika maonyesho haya ili kuona basi vijana wetu wanawezaje au wamewiva kiasi gani katika masuala yote ya forodha na kodi mbalimbali.
Kama ilivyo ada kwamba chuo chetu sisi kinatoa elimu ya masomo ya customs pamoja na masomo ya taxation. Hivyo tunatumia hii Career Day kuonesha kwa jamii pamoja na waajiri mbalimbali kwamba kodi ndo msingi wa maendeleo ya taifa. Sasa ili serikali iweze kukusanya kodi, lazima kampuni ijue ni kodi gani inatakiwa hii ipelekwe serikalini na kodi gani inatakiwa ifanyike katika ili serikali iweze kufanya mambo yake mbalimbali. Kwa hiyo tunatumia matamasha haya kwa ajili ya kutangaza taaluma yetu kwa mashirika na waajiri mbalimbali, pia kutoa elimu kwa wadau wa kodi, kwa wananchi kwa ujumla, ili kuelimisha watu elimu ambayo tunaipata hapa chuoni kuhusiana na masuala ya kodi na customs kwa ujumla.